Naweza tukasema msemaji wa klabu ya Simba na mkuu wa idara ya habari ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambao siku ya leo wanaenda kucheza mechi yao dhidi ya Geita Gold kwenye uwanja wa CCM Kirumba uliopo jijini Mwanza. Kwenye mchezo huu Simba wanaenda kucheza wakiwa na kumbukumbu ya kupata sare kwenye mchezo uliopita. Sasa semaji la klabu la Simba au semaji la Kafu limeweza kuzungumzia ishu ambayo ilikuwa inaendelea kuanzia jana usiku kuhusiana na mchezaji Fiston Kalala Mayele kuweza kuandika ujumbe mzito sana kwa upande wa mashabiki wa Yanga, kwa sababu yeye hakutaka kuwa wazi, kwa sababu Fiston Mayele aliweza kufunguka akasema nimechoshwa na mashabiki wa Yanga, kwa sababu kuna mtu alisema kwamba ni washabiki wa Simba ambao ndio wanakuambia hivyo. Fiston Kalala Mayele akamjibu moja kwa moja huyo mshabiki akamwambia ni mashabiki wa Yanga na wajua. Kwa hiyo ina maana tayari kitu hicho kinasababisha kuwepo na mambo mengi. Sasa Haji Ahmedally ameweza kuzungumza mambo mengi, akasema viongozi wa Yanga tunakumbuka hata kipindi Fiston Kalala Mayele anataka kuondoka ndani ya kikosi chenu, kuna vitu vingi sana ambavyo mlivifanya na mkutaka kumpa hata thank you, na akazungumza haiwezekani hao viongozi wa klabu ya Yanga waanze kutumia mambo ya uchawi uchawi, kwa sababu Fiston Kalala Mayele kama vile kuna mambo alisema mambo ya majini majini, kwa na Ahmedally hayo mambo yote ameweza kuyazungumzia kwenye issue hiyo ambayo inaendelea ya Haji Manara au viongozi wa Yanga pamoja na Fiston Kalala Mayele na mashabiki wao. Kwa Ahmedally tunaweza kusema ameingilia ugomvi ambao wamuhusu, lakini hatujui na yeye ni kitu gani ambacho kitaweza kumkuta, kwa sababu hii issue imeonekana imekuwa kubwa sana kati ya Fiston Mayele pamoja na mashabiki wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo inaweza kawa sio story nzuri kwa upande wa Yanga, kwa sababu inaonekana tayari mchezaji huyu anaondoka, lakini bado kuna kinyongo ambacho kipo kwa upande wake kwamba kumbe nimeondoka sehemu afu bado watu hawakutaka mimi niondoke. Kwa hiyo inaweza ikaja kutokea kwamba mbeleni mchezaji huyu hata ikitokea ameshindwa kufanya vizuri kula sitamani tena kurudi ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, kwa sababu kwa namna ambacho kitu kinaendelea kwa upande wanachomfanyia, na inawezekana anakumbuka vitu vingi sana ambavyo vilitokea hapo nyuma kuhusiana na uhamisho wake kuweza kujiunga na Pyramid. Kwa hiyo vitu vyote hivi vinachangia. Kwa hiyo Ahmedally yeye ameweza kuzungumzia kidogo issue hizo na akapiga dongo kwamba bado pia uko unatumia staili yako kwenye jogging zao. Kwa hiyo ni kwa namna gani, japo bado hajamjibu Fiston Kalala Mayele hajamjibu Ahmedally, hatujui na yeye atapewa ujumbe gani, kwa sababu Haji Manara alijibiwa na ujumbe mzito sana. Kwa hiyo sisi The Home of Sport tunaendelea kufuatilia content zote ambazo zipo zinaendelea huko kwenye kurasa za mitandao, tutakuja kukupa majibu hapa kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kikubwa tu sisi tunakusii endelea kutufuatilia sisi The Home of Sport kama chanzo namba moja cha kuweza kukuhakikisha kwamba unapata habari. Kwa hiyo usisahau kusubscribe channel yetu. Ukisubscribe unatuongezea idadi ya watu ambao wanazidi kufuatilia channel yetu. Pia usisahau kuweka comment, kwa sababu comment ni muhimu. Sisi tutajua mapungufu yetu na tutajua ubora wetu. Pia usisahau kuweka notification. Notification on inatusaidia sisi kuweza kujua kwamba wewe unakuwa wa kwanza kuweza kupata habari zetu punde tu tunapokuwa tumezichapisha kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii hapa hapa ndani ya Home of Sports.